Kama ulikuwa ufahamu kuhusu Philip Mpango, ni Muha wa kutoka Kigoma. Amezaliwa Kigoma, wilaya ya Kasulu, kijiji cha Kisumo. Pia Philip Mpango ni waziri wa fedha kama ulikuwa ufahamu, lakini hii ulikuwa unaifahamu kwa sababu kama ulikuwa unafuatilia bajeti za serikali ulikuwa ukimuona zikiwasilishwa na huyu alikuwa anaitwa Philip Mpango, ambaye sasa hivi amekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amechaguliwa na Samia Suluhu Hassan, ambapo jina lake lilipendekezwa bungeni na kupitishwa na wabunge wote kuwa yeye ndiye makamu wa rais, na hakuna aliyetegemea kuwa hili litakuwa hivi, lakini hii imekuwa tofauti kabisa, watu hawakufahamu kabisa na hawakutegemea hiki kitu. Kwa hivyo kama ufahamu, huyu ndiye makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amechaguliwa leo